Mimi nasikia mbwembwe za hakaya hapa na pale kulingana na siasa ambayo inafanyika katika nchi yetu. Kwanza kabisa, sisi wananchi ndio tunapea viongozi hawa power ya kufanya siasa kama wakati wa siasa bado. Nimeketi chini juzi, nimemwona Bwana Rais Ruto akizuru, amekuwa mtalii hapa Nairobi. Kuna maeneo hajaifika, ndio sasa naona anataka kufika na kupeana ahadi mingi zaidi. Bwana Rais mpendwa, tunakupenda na tunataka utufanyie kazi, lakini hizi zurura zurura za hapa na pale tunaona inaleta maafa zaidi ya manufaa. Kwa hivyo tunakuomba, uko na afisi, nenda pale afisini mwako, we give orders and directives ili kazi ifanywe. It's only an idle officer who walks around the country and around this county of Nairobi making more promises without fulfilling the promises that are already passed. So, Mr. President, with due respect and more honor, we ask you to discontinue with your rallies within Nairobi, go back to your office and ensure that SHA is working for the common mwananchi. You can give directives ukiwa kwa ofisi yako, kwa sababu wewe ni rais wa nchi hii. Unajulikana, unajua Githurai, Embakasi unaijua, sijui ni sehemu gani ya ujui hapa Kenya. Kama ni msafara haikutosha, tafadhali fedha za mwananchi ziwache kutumika wewe kuzurura Nairobi. Acha kurandaranda Nairobi, ofisi na kuhitaji. Kuna kazi imesimama. Kuna mama amekosa kujifungua Kenyatta kwa sababu SHA haifanyi kazi. Kuna mgonjwa amekosa kufanyiwa upasuaji kwa sababu SHA haifanyi kazi. Kuna mwalimu ananguruma mahali ananung'unika kwa sababu huenda mshahara haimtoshelezi. Lakini wewe una pesa ya kuzurura Kenya, pesa ambayo mnamwaga kwa magari mnayozunguka nayo eneo bunge la Nairobi. Tafadhali mtumikie wananchi kwa pesa, wapate madawa hospitalini, SHA ifanye kazi, miradi ya affordable housing tuwanataka tuione ikiwekwa katika hali inayofaa. Hii sarakasi ambayo mnatufanyia Kenya hatuhitaji. Enough is enough, Mr. President. We know you. Stop going around the country. Stop moving around Nairobi County, giving us more promises. Yet you have not worked for the promises that you have given earlier during your campaigns. We believe and we understand that your unity with Raila Amolo Odinga should be for the benefit of the common mwananchi, should be the benefit of Wanjiku, should not be for the benefit of your own. Mimi kile naona kikubwa kinafanywa na ungano wako na Raila ni wale mawizara ama mawaziri kubadilishwa left, right and center, yet they are doing nothing. For my understanding, Nyanza region, we are happy that Baba wameamua kuleta amani katika taifa letu la Kenya, lakini bado tunalia kwa sababu hatuoni maendeleo ikikuja katika maeneo bunge yetu, hatuoni maendeleo ikikuja katika vijiji yetu. Hatutaki ya kwamba kila handshake ikifanyika it is for the benefit of you leaders. We want the services to be brought down, and I call upon you, Raila Amolo Odinga. Tunakuheshimu baba, tunakupenda. Tafadhali sukuma huyu kijana akafanye kazi, usimsaidie kulaza damu. Wakenya wanalia kwa haki. And Mr. President, if you are real, if you are real for yourself, ukiamua kuwa genuine, ukitembea katika masafara haya yako yote, utasikia the common Wanjiku akilalamika, utasikia baadhi yao wakikuambia unanena uongo. Lakini mimi nataka kukuomba, jinsi ulituahidi ya kwamba barabara ya Soweto itatengenezwa na ikatengenezwa, tafadhali SHA ifanye kazi vivyo hivyo. Bwana Rais, jinsi ulituahidi nafasi 2,000 kwa vijana wa kazi mtaani na ukatimiza, tunakuomba timiza yale yaliyobaki, timiza.
Mambo ya maendeleo irudi kwa common mwananchi Kenya mzima, tukapate amani. We don't need much from you. We need you to deliberate and ensure that the common mwananchi receive common services. Hatuhitaji mingi. Hata hiyo kiti ya urais sisi hatutaki. What we want, collect revenue and ensure that the money inafanya kazi ambayo imepaswa kufanya. Mambo ya SHA, waajiriwa wanakatwa, lakini mahospitali yamelaza damu, wengine wanakataa kuchukuliwa. Ukifika unasikia SHA is not catering for outpatient. SHA is not catering for this and that. SHA is not catering for the other and the other. Then why should we have SHA when it's not catering for all these expenses? Can you leave us ili tujue ya kwamba ukiwa na mgonjwa unafaa kujigharamia, we jipange, usikuwe na hopes ya SHA na ikuangushe. Na hayo mengi, asante sana Bwana Spika, na iachia kwa hapo. Mungu awabariki.
So Tandi time wameingia mlango ya nyuma, na Mungu alalangi kitu ya mtu. Ukichukua kitu si yako, ndugu zangu, ukulangi ukulangi, watu wanalia na jina yako, wako wengi. Wewe utachukua pesa na ukule, na sikudanganyi. Chukueni yule alega usonga, after 3 years endeni Kiharu, bado utarudi kama useme Kiharu bado ni pale pale. Mimi najua mtu kama Ndindi Nyoro hata tolewe pale. Ndindi Nyoro kama ni mbaya ni namba 3, ni namba 3. Kama out of 200 and something MPs hata ndiye alikuwa namba 100. Na hii namba 100 unatoa namba 2 una replace namba 100. Mbona hukuchukua hata Mark Nyamita alikuwa namba 11? Bo, mimi najua Babu Owino hataki mambo ya kudandia kitu ya mtu, angechukua juu yeye ndiye alikuwa namba 1. Ndio at least utoe namba 2 uweke namba 1. Na hiyo ni transfer ina gani? Transfer ina gani? Unachukua namba 1 unafukuza, unachukua namba 150 unaleta hapa. Alafu sasa unasema hadi nataka development. Development gani? Development gani unataka? Alafu sasa hii tukisema Ruto ataenda nyumbani, mandugu zangu, mimi najua Ruto anaenda. Najua hao watu vile wanakasirika, kukasirika na sisi tulibarikiwa na mdomo. Watu wa kutoka Lake hapa, mandugu zangu, sisi tuko na mdomo. Kitu kidogo hivi tunaweza sema ati kwa ukweli. Hapa tu ndiye tulisema baba ataanguka EU. Karibu wale wameleta mpaka maombi hapa. Na walikuwa wanataka kutugonga. Maombi ilifika, alianguka ama kuanguka? Alianguka. Nikimalizia bado.
Songa songa swali.
Wale sisi tunakaa kama Thomas. Tunakaa kama Thoma.
Swali. Swali songa songa.
Huyu disciple wa Yesu Kristo. Thoma, sawa.
Swali hapa.
Wacha kuja na swali yako.
Uliza swali.
Ingia ndani, ingia ndani.
Kwa mambo ya president ama Raila. Jana Salasya alisema jana Salasya alisema ati Babu Owino ni molo wa Ruto.
Salasya sasa Sauti.
Wa.